Katika ruqya. Tunafanyiwa vituko sisi, tunafanyiwa vihoja kwa kisingizio cha ruqya. Mbaya zaidi zinaitwa tiba za kisuna. Usunna ni kitu kilichochukuliwa kutoka kwa Mtume qaulan au fi'lan au takrir. Mtume kasema au kafanya au kimefanywa akakubali. Hii namna ya kuwaagua watu, ati unawatibu watu baada ya kuchinja na kumwaga damu, hii imetoka wapi? Tulisema kuna ambao walikuwa wanatumia kuku, anachinjwa kuku jogoo au kuku wa mayai. Kuna ambao wanachukua kwanza nazi ikavunjwe njia panda, sijui hivi, lazima jini tuliweke humu alafu ndo tukalitupe kule, ni lazima huu uchawi tuuweke humu, alafu wewe unaonesha ulirogwa, kwa hiyo uchawi lazima tuutie humu alafu ndo tuka. Hii namna ni katika ruqya, hii ni katika ruqya, hii ni ruqya, hii imethibiti hivi? Ndugu zangu, tiba yoyote yoyote, hata akija mtu ana kofia moja ndefu inagonga mpaka huko, kanzu yake ndefu inaburuta mpaka chini, na kilemba na joho na ndevu zinapiga mpaka kwenye kifua, ukaona jishehe lenyewe ndo hili hapa. Ikiwa atakufanyia tiba yoyote inayohusu kumwaga damu, tiba yoyote ile atakayokufanyia inayohusu kumwaga damu, hii si ruqya, si ruqya. Hata yeye akiita ruqya, si ruqya. Hii si tiba ya kisunna, bali si tiba ya kibidaa, kwa maana ya bidaa ndogo, uzushi. Hii ni bid'atun shirkiya. Huyu ni mtu mushrik. Na watu waelewe shirki si lazima umuone mtu kavaa hirizi ati, si lazima umuone mtu anasujudia sanamu useme huyu ndo mushrik. Huyu ni mshirikina mzuri sana. Na hawa watu walivyo katika vitu wanavyoombaga ombaga, alijisemea mtu mmoja, na siku hizi kuna semi zinaandikwa mpaka kwenye gari, mganga bwana, iwe iweje, haombagi samaki. Hawezi akakwambia ulete na samaki, ulete wao huombaga kuku au mbuzi, kondoo, mchele, ulete na nazi, uje hivi tu ndo wanavyoombaga hivi. Hautasikia siku ameomba samaki. Hata kama kuku ni 20,000 30,000 na kuna samaki wa bei, haombi samaki, hujiulizi, ni kabiashara fulani. Kwa hivyo tiba yoyote itakayoitwa ati ni ruqya, tiba ya kisunna, sijui tiba ya namna gani, ikihusisha kumwaga damu, si ruqya, si ruqya. Tukirudi nyuma kule juu kwenye maana ya ruqya, tulisema ruqya ni visomo vya kinga vinavyosomwa mtu akitafuta ponyo. Tukirudi kule tulisema ipo namna ya kuangalia katika namna ya wasomaji na usomaji. Pia tumeletewa baadhi ya namna na baadhi ya watu ambao wanajiita wanaruqya, watibuji wa sunna, wanaotibu kwa njia ya sunna, ambao eti kwa sababu hata na wao wana vihojahoja vya hivyo yani. Eti wanaanza kuyaangalia magonjwa katika mwili wa mtu kama ambavyo ukienda hospitali wewe huangaliwa magonjwa. Wewe unakwenda, kuna ambaye unazidiwa, unaanguka, na watu walikuwa hawana historia ya maradhi yako. Kwa hivyo ukifika, huwa daktari anakupa kwanza huduma ya kwanza kukuangalia, ni mshtuko wa moyo, sukari imepanda, ndo aanze kutafuta ni ugonjwa gani uliopo, anakuaga na nini, labda kuna nini kimeshtuka. Hawa ndugu zetu hawa wanaoitwa wanaotibu kwa njia ya sunna, wao pia wanatafuta maradhi kwa namna hii. Kwa hivyo wanajua we umerogwa, anakuangalia, nyosha mkono, tema mate, jina lako nani, la baba yako, la mama yako, ulizaliwa lini, wewe ni sumu, wewe ni hivi. Na hii nyinyi mnajua hii ni nini? Hii ni ramli.
Watu wanajifanya kujua matatizo ya watu kwa njia ya ramli, iwe anatumia uchawi alionao au majini alionayo, kwa sababu kuna majuhali wengine wanakuambia kuona majini ni sunna, mimi majini ninayo. Wengine wezi tu, wanataka kujisifu waonekane, kwa sababu dunia sasa kila mtu yuko huru kusema anachokitaka na hakuna wa kumnyoshea mtu kidole. Basi mtu anajisifu ana majini. Kwa hivyo uwe umejua au umeyasema ulioyasema kupitia majini, wewe ni mushriki, wewe ni mshirikina tu, wewe si mfanyaji ruqya, muhuni tu wewe, tapeli, unatafuta tu namna ya kula kupitia uwanja huu. Kwa hivyo yeyote ambaye atakaa pahala akwambie nimefunuliwa au nimeoneshwa ya kwamba wewe una tatizo na umerogwa na aliyekuroga ni fulani, ni hivi, mwongo huyo. Katika mafunzo ya dini, katika mafunzo ya ruqya kisuna, kwanza tunakubaliana sote kwamba uchawi upo, tulisema tangu mwanzo uchawi upo, mtu anarogwa na ukamwingia, na Mtume alirogwa na uchawi ukamkamata. Kwa hivyo mtu anaweza akarogwa na ukamwingia uchawi. Majini kama viumbe, kama binadamu, wapo wenye roho nzuri, wapo wenye roho mbaya. Kuna ambao kama binadamu walivyokuwa na kero, na wao majini wana kero, na kuna ambao hawana kero lakini wanachokozwa. Kuna ambao kwa kuishi kwetu sisi vibaya huwa tunawaparamia. Unaingia chooni tu umekwenda ukamkanyaga, labda hukusoma dua. Maanake sisi wakati mwingine hata kuishi maisha yetu ya kidini kwa faida yetu hatuishi, nasi tuko hivyo pia. Yaani mtu kutokea mpaka kufikia muda huu amekuja msikitini Ijumaa hivi hapa, sisi kuna watu tushaingia chooni kama mara mbili au zaidi, ukute hata mara moja tuliingia hatukusoma dua ya kuingia wala kutoka kabisa. Tuko hapa, dua fupi tu, Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Basi siuisome ikiwa tunaambiwa hata tunaweza kuomba kwa Kiswahili katika swala, siisome hata kwa Kiswahili. Mola wangu naomba unilinde na shari za majini ya kike na ya kiume ambayo yako huku, yanaweza yakawa huku chooni, nilinde na shari za majini ya kike na ya kiume. Hivyo tu basi, unaingia ghafla tu umeenda kuyavagaa majini. Kuna mafunzo tunapewa hasa yanawahusu kina mama. Mathalan, unaosha vyombo vyenye mafuta, unaona utumie maji ya moto ili kuyayeyusha yale mafuta yayayuke, uweze kupakaa sabuni vizuri. Unaambiwa ukiwa unamwaga maji ya moto usiarushe hovyo kwenye udongo, yani labda uwani, ukaona kule mwisho mwisho kule ni kuchafuchafu, ukarusha maji ya moto mpaka umlani shaitani na useme bismillah. Vinginevyo unaweza ukayarusha, kumbe kuna jini limekaa zake kwenye kona kule, ukalimwagia maji ya moto ukaliunguza, linakuvaa. Likishakuvaa unakuwa mtu wa ajabu ajabu ndani. Sasa wapo majini, kutokana na namna tunavyoishi, wamewaingia watu au wametuingia, hivyo hufikia pahala wakawa na reaction fulani katika miili yetu. Katika mafunzo ya ruqya, hata likipanda jini kichwani, unajua kweli limepanda, huyu mtu hapa alipo sio yeye, ni jini liko linazungumza, likakwambia mimi nimetumwa na fulani, ametutuma tuje kumwangalia, babu yake ndo ametutuma tuje kumwangalia tumchunge. Na unajua babu yuko huko, mimi niko huku, huenda kweli babu ndo amewatuma waje kunichunga katika nchi hii ya kigeni. Usiwakubali, waongo hao, waongo. Hakuna jini anayemchunga mtu, mwenyewe ni kiumbe anayefaa kuchungwa. Maana inafika wakati mtu ana majini kichwani kama hivi, mwanaume mathalan akivua kofia linapanda anavaa, akivua kanzu akavaa suruali linapanda anarudisha kanzu. Basi anakwambia mimi majini yangu mazuri, yanataka muda wote nikae Kiislamu Islamu, siwezi kuyatoa, mazuri. We bwana njoo tukusome, sema mimi majini yangu kwanza nisiposwali basi kichwa kitaniuma mpaka kinataka kupasuka, yananitaka nikae kwenye mstari. Hakuna jini zuri, ambalo linamwingia mtu, hakuna. Jini lolote zuri ni jini la Kiislamu, hilo limesilimu na yenyewe yamesema wa anna minna almuslimuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa kidada. Katika sisi majini kuna waliokuwa Waislamu na walio kinyume na Uislamu. Tuko hivi makundi tofauti, tuko katika njia mbili tofauti. Kwa hivyo jini limekuingia kweli au limemwingia mtu wako, kisha likapanda likasema, usiamini katika mafunzo ya ruqya. Sasa wale ambao wanajifanya amemsomea mtu jini likapanda likasema, mimi nimetumwa na mama yake wa kambo, nimetumwa nije kumvurugia maisha, sitaki aendelee. Tuelewe ndugu zangu, majini hawa viumbe hawa ni viumbe hatari, na ruqya aghlabu ziko kwenye viumbe hawa sana. Hata ikiwa ni uchawi, uchawi nao unalindwa katika mwili wa mtu na majini. Anaweza mtu akakuroga, lakini wewe ni mswaliji, unaomba dua, anayeuzuia uchawi ukae pamoja na dua zako na ni jini alowakilishwa. Kwa hivyo aghlabu matatizo yapo kutokana na viumbe hao. Hawa viumbe Mwenyezi Mungu amewapa uwezo kutushinda sisi. Kwanza Allah amesema innahum yarawnakum huwa wa qabiluhu innahum yarawnakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaitani na wenzake wanakuoneni nyinyi katika namna ambayo nyinyi hamwaoni. Majini hayaonekani, lakini yao yanatuona sisi. Allah amewapa uwezo huu. Majini wana uwezo wa kujigeuza kwa picha yoyote ambayo yatahitaji. Anaweza akaja kwa njia ya mwanadamu, mnyama, mdudu. Zamani wakati tunasoma katika nchi ya Tanzania, Tanga kule, tuliambiwa mnaingia Tanga, unaweza ukakutana na kifuo cha nazi njiani, usikipige teke tafadhali. Tuliambiwa hivyo, tulivifukunyua sana vifuko na nazi zenyewe njia panda, ukienda kuitupa haikupasuka, tunachukua. Tulikuwa hivyo. Sasa unaweza ukakuta kitu ilitokea zama za Mtume mathalan sallallahu alaihi wasallama, mtu ameingia katika masahaba, ameingia ndani kwake akaona nyoka. Alivyoona nyoka, na nyinyi mnajua masahaba jihadi muda wote panga, na akachomoa upanga shwa, karusha kichwa cha ile nyoka. Mtume anasimulia au msimulizi wa hadithi hii anasema, sijui baina ya nyoka na huyu sahaba aliyewahi kufa kabla ya mwenzake ni nani, kwa sababu muda huu huu sahaba huyu alianguka chini, sababu yeye alidhani anaua nyoka, lakini haikuwa nyoka. Kwa hiyo Mtume akafunza, unaweza ukaingia ndani ukakuta nyoka, usikurupuke tu na kuanza kurusha mawe, hasa nyoka wale wakubwa weusi. Usikurupuke tu na kuanza kupopoa kichwa, msomee, nyosha kidole, mpwenti, mlani shaitani, bismillahi, msomee ruqya. Kama ni nyoka wa kijini atatulia na kuondoka. Sasa walivyo, wanao uwezo wa kujigeuza katika namna ambayo wewe huitarajii. Unakutana na mtu au unakutana na kitu ambacho wewe unaona ni kitu kadhaa, kumbe sicho. Ni viumbe hawa katika viumbe wa Allah, wanaweza wakakusemesha maneno, ukiwa mwepesi unaamini. Unakutana na mtu anakuangalia, anakuambia, we kijana, mimi ninavyokuona naona kama huko ulikotoka una kadhaa na kadhaa na kadhaa, una tatizo la hivi na hivi na hivi, na we haujaongea naye, labda ulimsalimia au ameanza kukusalimia, unaona mbona huyu anasema mbona nimeacha nyumbani. Bwana ni hivyo, ambia basi sisi tupo hapo, njoo sehemu fulani, nyumba fulani, mtaa fulani, tutakuhudumia. Wapo mashaitani kwa ajili ya kuwatumikia makuhani wao, wapo. Kwa hivyo mtu anapokuambia vitu ambavyo ni vya kigangaganga, vya kiramliramli, mughayibati hivi, usiwe mwepesi kuamini. Sasa ruqya, je, iko ala tawqif? Je, ruqya ni tawqifia? Jawabu ndiyo, ruqya ni tawqif. Ruqya ni katika Qur'ani na Sunna, au ruqya ni visomo ambavyo havibebi njia zisizokuwa katika misingi ya sheria. Na hapa wanawachuoni walifikia mpaka pahala wakasema ruqya haitakiwi kuwa isipokuwa katika lugha ya Kiarabu. Wengine wakasema hapana, inatakiwa katika lugha yoyote maadamu kinachozungumzwa kinaeleweka. Sisi sio kama wale wanakuaga na lugha anaielewa mzungumzaji tu. Wapo watu wanaomba kwa hara kanisani hapa. Sisi Waislamu hatuko hivyo. Hata tukizungumza Kiarabu wapo ambao watakielewa na wasipokielewa tunakiingiza katika Kiswahili au lugha ambayo wanaielewa watu. Basi hata ruqya ni hivyo hivyo. Tusomee ruqya kwa lugha ambayo hata tukikuuliza wewe vile ndio ulikuwa unasemaje haujui, mwenyewe ulikuwa unaropoka tu. Hivyo moja, ruqya ni tauqifi. Njia za kigangaganga za kishirikina si katika ruqya, hasa hasa hizi za kushirikisha umwagaji wa damu. Na ndugu zangu, tukihofishwa kuhusu maisha, tuwepesi sana wa kutoka kwenye njia ya dini, kutoka kwenye njia iliyokuwa sawa. Yaani mtu akikwambia wewe unaona uko unaendesha gari, sijui ni Uber, sijui unafanya biashara, sijui unatafuta, sijui maisha uko hivi, unaona hizi shughuli uko unafanya miaka, lakini badala uendelee ndo unazidi kushuka. Unaona hili wewe si unasikiaga hivi na hivi. Kuna mtu aliwadanganya watu, au amkaji unasikia hivi na hivi na hivi. Ndugu yangu, ukilala ukiamka ni lazima usikie maumivu au usikie uchovu au usikie hivi na hivi. Mwili ukishaamka ni lazima ukose uchangamfu. Sasa mtu anakuambia wewe, si unaona ukiamka unakuwaga kama umechoka choka hivi. Wewe umefanya kazi, ukilala uamke ushindwe kusikia uchovu. Kulala kwenyewe kuna wakati wa summer time tunalala saa 4, saa 10 umeamka, masaa 3 au 4. Na mwili at least ulale masaa 8, umeshindwa 6 na bado utaamka na haujapumzika vizuri. Ulale 3, 2, 4, ushindwe kuamka na mchoko kweli? Basi we usijali hicho, mimi ninajua tatizo ni nini. We tuletee tu hivi na hivi na hivi, maadamu kishahusishwa na maisha yako, ni wachache wanaosalimika hapa. Utawakuta kuna watu anaishi lakini chini ya uvungu, hatakaji mtu mwingine apaone, kwa sababu kuna vitu ameweka. Anaishi lakini kuna mlango fulani kwenye nyumba yake hakuingiagi mtu. Kuna vitu kule aliambiwa hivi ndio vinakulinda. Ya akhi, hivyo unavyoona vinakulinda vinalindwa. Mwenyezi Mungu mathalan katika Qur'ani anatuambia ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lah, enyi watu umepigwa mfano, hebu sikilizeni mfano huo. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, Suratul Hajj, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Hivi ambavyo nyinyi mnaviomba, yani mnaona ndio vinakukingeni, vinakupeni riziki, vinakuongozeni, vina hivi na hivi, hivi vitu hivi, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, haviwezi kuumba hata nzi, hata vyote vijikusanye kwa ajili ya shughuli hiyo ya kutaka kuumba nzi, haviwezi. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na nzi ikitokea ikavidonoa kitu chochote, yani tuseme kama nzi ingekuwa ni ndege ikaja ikanyofoa punje ya mahindi ikakimbia, hakuna mtu anaweza kukimbizana na ndege kuinyang'anya punje ya mahindi. Nzi ingekuwa hivyo, hakuna ambaye angeweza kupambana nayo. Allah anasema dhaufa talibu wal matlub, tunakuambieni mfano huu ili muone udhaifu alionao yule muombaji na mwenye kuombwa. Sasa we lete katika hirizi, unavalishwa hirizi hii, ndio itakuzuia na kile kijicho cha wale wanakuharibia maisha. Hii kaiweke kwenye ile gari yako, kaiweke pale chini ya carpet, na uwe makini, hata yule muoshaji unampa asiione. Wewe unadhania anayelinda hirizi hapa itakuwa ni nani? Ni hirizi na kulinda, uwe ndio unailinda hirizi? Unavalishwa kwenye mkono, halafu unaambiwa isiguse maji. Kwa hivyo kila ukitaka kuoga unavua, unaiweka. Anayekinga hapa ni nani? Sioni wewe ndio unaizuia isiroane kuliko yenyewe kukukinga usidhurike huko bafuni. Lakini ni nani anaelewa hivi? Kwenye suala la afya tuko hivi ndugu zangu, na ndio maana tunatakiwa kuelewa Hatutakiwi kucheza na afya vile tunavyofikiaga mpaka kumkufuru Mungu ili kuizuia afya isidhurike, ndio ambavyo hata kwenye namna ya hospitali ni hivyo hivyo. Mtu anahangaika kweli, anunue kiwanja ajenge, alafu akifika pahala akaambiwa, bwana, figo imeanza kupata matatizo na ukikawia itaharibika kabisa na itaambukiza nyingine. Akiangalia kulia na kushoto hakuna kitu. Ile nyumba iliyomwendesha puta kuipata ile, yuko tayari kuiuza akatetee figo, yuko tayari. Basi iheshimu sana afya, iheshimu sana afya, lakini katika njia za kisheria. Sisi tunaamini kwamba pamoja na umuhimu wa afya, hautakiwi kutafuta tiba katika namna itakayokutoa kwenye dini. Bora ufe na maradhi Muislamu kuliko kutibiwa ukapona umemkufuru Allah. Hakuna kheri katika ukafiri, ndugu zangu. Sasa ruqya iko hivyo, ruqya ni ala tawqif, ruqya ni katika namna ya kisheria tu. Ushirikina wapeleke huko kwa washirikina wenzao. Kisha ndugu zangu, tulikuwa na nukta kuhusu mtu kutafaragh kwa ajili ya ruqya, yaani yeye ni ruqya, ruqya ni yeye. Watu wakimuona hawategemeaji mawaidha wala ni visomo tu, maji ya dua, sijui dawa, sijui nini nini, mpaka ameweka kambi kwa ajili hiyo. Tunao watu wa sampuli hiyo. Mtu anasafiri kutoka Afrika Kusini anakwenda mpaka Umarekani, anakwenda, si kwamba anakwenda kutangaza dini ati kwamba watu wakamjua, yeye anakwenda kuwasomea watu visomo. Wapo watu wako hivyo, wametembea sana katika nchi za Kiarabu kwa ajili hii, wanajenga mpaka vituo kama zinavyojengwa dispensary na vituo vya afya vingine kwa ajili hii ya ruqya, wanalaza mpaka watu wengine. Hata katika kulaza wanafanya makosa maskini, yaani mtu anapokea wagonjwa wanaotakiwa kusomewa ruqya, huyu ana majini, unaona hapo ameungua, yamemtupa kabisa kwenye sufuria tulikuwa tunapika, yakamrusha akaangukia sufuria la maji ya moto au akaangukia kwenye sufuria la maharage, yanamsumbua kweli mtoto wetu, sijui laza pale, anadundikwa, sijui pigwa dripu ya Qur'ani, ruqya, anapigwa dripu ya ruqya, jini lifie mbali. Jini kama kiumbe, jini kama kiumbe, na lenyewe lina haki pia, kama alivyokuwa kiumbe mtu, kiumbe mnyama, kiumbe nini, na lenyewe jini lina haki. Limekuingia kweli mwilini, uliliomba litoke likakataa. Mbona tu Qur'ani ya kuliua ghafla tu unaliuia nini? Mbona hujalitaka litoke likakataa kutoka? Sasa hukumu hii ya kutafaragh kwa ajili ya ruqya. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu, sisi umirna bitibaa wa nuhina anil ibtidaa. Waislamu tuko hivyo, tumeamrishwa sisi kuwa wafuasi badala ya kuwa wazushi. Hatuna tunachokiona sisi dini ikiwa mtume hakukiona dini.
Hakuna ambacho sisi tunaweza tukaona hichi ni kizuri ati Mtume alighafilika kukiona kwamba ni kizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mathalan, katika zama zake akiwa na masahaba, alikuwa na watu anajua, ukitaka kusomewa Qur'ani mfuate fulani, ni msomaji mzuri wa Qur'ani. Ukitaka kupewa hukumu za masala ya mirathi, mtaalamu wa masala ya faraidh fulani, nenda kwake. Ukitaka jambo fulani, nenda kwa fulani. Alikuwa na masahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwapa sifa ya kwamba huyu ana sifa, akiomba dua inakubaliwa, huyu ana kabuli, akiomba dua inakubaliwa, huyu hivyo. Alikuwa na sifa hii. Mtume aliapwenti watu kwamba tukitoka sote tutamwacha fulani atakuwa ni imamu. Alikuwa anatoa kundi la watu linakwenda pahala, anasema wewe utakuwa ni imamu huko, wewe utakuwa unawasomea watu Qur'ani huko, wewe nenda sehemu fulani ukawafundisha watu dini, wewe utakuwa ni... Kuna nyadhifa fulani Mtume alikuwa anawapatia watu, alikuwa anazigawa anawapa watu katika masahaba zake. Pamoja na hivyo, pamoja na kujua kwamba pia katika kundi la masahaba wake kuna ambaye akimlilia Mwenyezi Mungu ni kama waliyullah, kipenzi cha Allah, Allah huitika. Hakuwahi hata siku moja Mtume, na hapa wacha niseme kidogo nirekebishe, katika hadithi ya wiki iliyopita Mtume aliposema katika umati wake kuna watu 70,000 wataingia peponi, nilisema alisema ni alladhina la yarkuna wala yastarkuna. Hapana, ni alladhina la yastarkuna wala yatatayaruna wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawatafuti tafuti watu kuwasomea rukia, hawajitibu kwa kutumia moto alkai tulisema, wala yatatayaruna, wala hawafanyi ruqya wala hawafanyi tuyara, la yatatayaruna, hawafanyi tuyara. Tuyara ni watu zamani walikuwa na mila mbaya kama sisi tuko nayo mpaka leo. Shekhe pia mgeni wetu aliyepita alikuwa anapenda kusema kihuna kihuna. Ukiona ndege unajua ndege huyu ni wa ishara mbaya, kama kihuna kilivyo, ibu kwa Kifaransa anaitwa. Hata katika baadhi, wakati tukiwa shule kulikuwa na masomo tunasomeshwa, watu wamemgeuza kihuna kwamba ni ndege wa wachawi. Kumbe ni kutokana na maumbile ambayo Allah alimuumba nayo huyu, huwa kwake usiku ndio kama mchana kwetu tulivyo, na mchana kwake ndio kama usiku kwetu ilivyo. Harakati zake nyingi yeye ni za usiku kuliko mchana, kama ambavyo sisi harakati nyingi ni za mchana kuliko usiku. Labda tuwe wezi tu na mambo mengine mabaya, ndo usiku pia tunakuwa busy. Huyu ndege usiku anaona zaidi, anasikia zaidi, anakuwa karibu na uwindaji wake kuliko mchana. Na vitu vingi viko hivyo, hata panya ndani ya nyumba harakati zao nyingi ni za usiku kuliko mchana. Ukianza kuwaona panya mchana ndani ya nyumba yako, maanake wamekithiri. Sio hivyo, sema panya hawa wamezidi, abidi sasa nitafute sumu. Si ndio hivyo, wamekuwa wanaanza kupita mpaka mchana. Sasa usiku ndo tunajua ndo muda wa panya, na huyu ndege usiku ndo muda wake, kwa sababu panya mara nyingi ndo chakula chake. Anajua panya anayetoka porini kuingia ndani, ikikaa sehemu fulani nitamvizia. Basi bwana akisikika tu usiku, uishie huko huko, aliyekutuma aanze yeye. Ndo kauli zetu hizo. Hatumwi na mtu huyu, ndugu zangu maskini, hatumwi na mtu ndege huyu. Kwa hivyo kuna watu wana imani hii, wengine akifungua mlango ndege ikipita fyu imeenda kushoto, siku mbaya hii, kwa nini isipite kwenda hivi? Kwa nini imeenda? Siku mbaya. Wengine zama hizo katika tuyara wao walikuwa na ndege kabisa, anataka kusafiri leo, anamchukua ndege, anajua akiruka kwenda huku safari hii itakuwa nzuri, akiruka kwenda huku siendi. Kwa hiyo anamchukua ndege, anamrusha pap, ndege anapanda, basi mama fulani kwa heri, anakwenda. Lakini akienda huku na safari, hata kama ilikuwa kwenda kuchukua pesa, imekufa, hatoki. Kuna wengine tuyara kwao si ya ndege, tuyara ni ya muda. Wanaita watu wa pwani wanaita nuks, kuitakidi nukus, nuhus.
Wao wana siku fulani au miezi fulani au hali fulani hawafanyi vitu. Kwa watu wa pwani kule mashariki, Afrika Mashariki, mwezi utakaokuja baada ya huwa Muharram ni mwezi wa Safar, hawaowi au kuolewa. Hawaowi. Hata we tajiri umeenda kuposa, nakwambia mimi ningependa mambo yangu yaishe mwezi, nakwambia mwezi huu sasa hivi, tuna baba yake yuko huko, ni lazima aje. Hakuna, waongo wakubwa wanaitakidi mwezi ule ni wa nuksi. Hichi Mtume alikikataa. Watu ambao hawana imani hii watakuwa miongoni mwa watu 70,000 watakaoingia peponi. Unaona kama mji wetu huu una mbwa nyingi, kuna mtu anatembea hata kama ndo anaaga anakwenda nyumbani, ana drive, akigonga mbwa anaua safari. Wako hivyo. Kwa hivyo si ndege ule, ni mnyama, lakini kwa kuwa ameshaamini ukigonga mbwa ni nuksi, hasafiri, au labda ageuke abiria kwenye gari. Bwana, mimi si drive, njoo wewe ukae kwenye usukani. Shakufa safari. Sasa tiara ni sifa mbaya. Haya, turudie katika kipengele chetu atafarruq. Pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kujua kwamba fulani ana kabul, pamoja na Mtume kugawa majukumu, huyu ni imamu atakuwa, huyu ni qari, huyu atakuwa ni hivi, huyu hakuwahi kumfanya huyu ni raqi, hakuwahi kumspecify mtu, wewe watu wakiwa wanakuja na mambo ya ruqya ruqya, wewe ndio utakuwa msomaji, kwa sababu wewe ukiombaga dua inakubalika. Na Mtume alikuwa anajua huyu akiombaga dua inakubalika, na alikuwa anajua kusomeana ruqya ni jaiz, lakini hakuwahi kumweka mtu, wewe utakuwa ni mtu maalumu wa kusoma watu, wa kuwasomea watu ruqya. Hakuwahi kufanya hivyo, hakuwahi Mtume. Unajua kwa nini? Kwa sababu pamoja na kujuzu kwa kitu hichi, bado Mtume aliona kama ilivyokuwa kwake, mtu kujisomea yeye mwenyewe ni bora zaidi kuliko kutaka kusomewa. Na ukiwa na tabia ya chochote ulichonacho unajisomea wewe, unajiingiza katika watu ambao wanayo nafasi ya kuwa katika watu 70,000 watakaoingia ndani ya pepo bila hesabu. Si unataka tu ruqya, chukua kikombe chako cha maji, kisomee Suratul Fatiha 7, alafu uyanywe. Inakushinda hii mpaka ukaliwe pesa ukasomewe na mtu? Kwani wewe Mwenyezi Mungu amekwambia hauna nafasi ya kuweza kusema akusikie? Si Allah amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi nipo karibu, nipo karibu mno kuyajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Unaogopa nini kumwomba Allah? Omba. Ikiwa ndani ya sala tumeambiwa tuombe kwa lugha yoyote, taban mimi siko huko upande wa kuomba kwa lugha yoyote ndani ya sala, lakini si ndio fatwa tuliopewa na tumeipokea hii kwamba tunayo nafasi ya kuomba lugha yoyote hata ndani ya swala. Nje ya swala siuombe kwa lugha yoyote. Omba, mwambie imana yanje, kama ndo Kirundi kinapanda, pandisha hicho. Mwambie Mwenyezi Mungu kwa Kibembe, omba, anakisikia. Mwambie sijui kwa Lingala, sijui Kifaransa, Kiingereza, we muombe Mwenyezi Mungu, ninasikia huku ndani mambo sio, anakusikia. Na uzuri wa Mwenyezi Mungu ulivyo, anajua mpaka kilio cha nafsi ambacho ndimi zetu haziwezi kutamka vizuri, anajua. Itakuwaje ukishatamka kabisa? Yaani nung'uniko la nafsi yako kuhusu maradhi yanayokukabili Allah anajua na atakujibu. Je, ukishatamka kabisa kwamba Allah, mimi ni hivi na hivi, hata kama ni kwa Kiswahili, unafikiri inakuwaje? Funga mlango huu wa kwenda kutapeliwa. Wapo watu kwa ajili hii sasa ya kuwa wao ni mutafarrighuna liruqya, wameisha kaa nyumba, amepanga, ni lazima alipe pango lazima atalipa pango, na kesho kutwa ni mwisho wa mwezi unafika. Sasa unapokuja utalipa, iwe amekutibu jini unalo litatoka au halitoki, utalipa. Hauoni wewe umewafungulia mlango wa kukuibia? Wewe nadhania ilitakiwa kuwa hivi kwamba mie nakutibu, umepona haujapona, potelea mbali, nipatie changu. Ndio ilivyo. Lakini watakosaje kuwa hivi? Na ninyi ndio mlishawaweka waweke nanga mpaka kwenye vituo vya dini, si tena sehemu ya ibada, ni sehemu ya matibabu. We.
Tuletea utapeli, mnatuletea utapeli katika dini. Ndugu zangu, mlango huu wa ruqya ni mlango mzuri, lakini tumesema huu mlango ni kama kivuli. Kwenye kivuli wakati mwingine ukifukua hivi unakuta kuna nge, unakuta kuna nyoka. Kwenye mlango huu wa ruqya kuna utapeli mwingi unafanyika. Hebu amkeni, acheni kuwapatia watu nafasi wajione kama vile wao ndio walipewa kibali na Mwenyezi Mungu. Mungu ni wetu sote, huyu Allah ni wetu sote. Unavyoweza kusema Mwenyezi Mungu mja wako huyu kaja na matatizo, hata na mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu mimi ndio mja wako na matatizo kadhaa, mpaka nikufuate wewe au wewe mpaka uje kwangu tu? Wewe una uadui gani na Allah? Kwa hivyo ndugu zangu, tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa wale wanaoyasikia maneno wakachagua mazuri na kuyafanyia kazi. Tunamwomba Allah atuepushe. Mtume alikuwa akiomba Allahumma inni a'udhu bika min an adhlima au udhlama, na kuomba Allah anajilinda kwako, niepushe nisidhulumu wala nisidhulumiwe. Tunamwomba Allah atujalie tusiwe miongoni mwa watakaokubali kudhulumiwa. Tusiwapatie nafasi watu ya kutudhulumu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulika wa alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين ونكس أعداءك أعداء الدين واهلك الكفر والمبتدعة والمشركين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم رحمتك نرجو فلا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.